Nyonya uume wa mpenzi wako kutumia hizi staili tatu. Ni staili gani unaweza kutumia wakati unapomnyonya umbo ama uume wa mpenzi wako? Ni vipi unaweza kufanya mpaka ukamfanya akafurahia, akaridhika, akakuwa na raha, akakupenda zaidi? Kina mama, inatakikana tujifunze kuwafurahisha waume zetu. Kwanza, usafi ni muhimu kama first priority huwa nasema usafi ni muhimu. Wewe kwako mama kama na bwana ni lazima na mpenzi wako mkuwe wasafi katika hiyo hali. So ni vipi unaweza kumtayarisha mpenzi wako ili umweze kumwandaa katika ile hali ya kumnyonya umbo wake ama kumassage umbo wake ili aweze kufurahia na aweze kujisikia amependwa. Kwanza, inatakikana wakati mshamaliza kujitayarisha kuoga, kujiweka katika hali ya pamoja nyinyi wawili, wewe na mpenzi wako, pale mmefika kitandani, inatakikana kwanza, kama tunavyojua kila mtu anajua hiyo ni hali, lakini but kuna wengine, wanawake wengine wasopenda kunyonya waume zenu umbo ama sehemu zao za siri. Kwa sababu gani? Ni ile unakuwa na insecure ama unakuwa na ile ya kwamba inaweza kuwa pengine ni mchafu, yani nini, kwa nini mchukue bafuni mpeleke akaoge, mpeleke mtayarishe, mtengeze, yani muweke katika hali ya usafi, ili wewe mwenyewe pia utajisikia pia uko sawa ya kufanya nini, ya kufanya ile shughuli. Na kuna wale ambao kina mama hawapendi kunyonya. Kwa sababu gani? Ni hawawezi, kwa sababu ya roho zao ni za kinyaa. Kuna njia pia unaweza kutumia ili uweze si lazima unyonye wewe mwanamke ili huyu bwana ajue. Kuna vile unaweza kushika pia umbo wake mpaka akajua amefanya nini, pia na yeye ameshughulikiwa kama mwanamme. Kwanza tukienda kwa upande wa kunyonya kwa wanawake wale ambao mnaweza kunyonya umbo wa mwanamume ama mpenzi wenu katika yale mapenzi yenu, inatakikana unamweka bwanako katika hali ya kifo cha mende, unamtayarisha vizuri, na wewe mwenyewe utaketi wapi? Utaketi pale chini kwa upande wa ubavuni hivi, alafu unashika ile mashini vizuri. Sasa unaanza kufanya nini? Kuimasaji kwanza mara ya kwanza, and then mara ya pili utaregesha ulimi wako pale katika pale kichwa. Nilisema kichwa pale kichwani ndio huwa ni pale pa sensitive space ambao unaweza kufanya mpaka mwanaume akalia. Tumeelewana kina mama? Ni hapo mahali ndio inatakikana unapashika vizuri, alafu unaanza kufanya nini? Kuramba pale, unanyonya vizuri kama vile unanyonya peremende, pipi, yani hizi wanazihitaji yes, pipi Kiswahili ama sweet za kunyonya zile za kijiti. Hiyo unaweza kufanya example kama hivyo. Na ukiwa pengine wewe nafsi yako ni ya kinyaa, yani roho yako ni ya kutapika ama roho yako ni ya kujisikia tu hauna nafasi, roho yako ni ile ya kwamba ni ya kuchafuka wakati wote, unaweza kupaka something like ice cream ama ukaweza kupaka kitu kama asali, yani ile at least unajiweka katika ile usawa wa mapenzi. Tumeelewana? Mweke mume wako vizuri katika laini yake ya sawa pale kitandani, wewe na yeye, alafu unachukua ule uume wako unanyonya, yani unambembeleza pale mahali, ni lazima patatoka maji. Maji ninasema hayana madhara yoyote. Maji hayawezi kukufanya ukaugua nini, unless yeye mwenyewe ni mgonjwa na wewe hukuwa umejua. Lakini kabla mjaenda katika ile hali, ni lazima muende mkapimwe kwanza. Kupimwa ni lazima, mnajuana status zenu na hali yenu mkoje, kama mko wazima. Unaona? Alafu katika hiyo hali pia wewe mwenyewe mwanamke kule chini huwa kunatoka maji. Tayari ile stage ikianza, wewe ukianza kwenda kummassage yule bwana, kumnyonya umbo wake, kumshikashika na yeye pia na kushika kivyake, ile ni hali ya kimapenzi. Pale ni lazima kutakuwa kwa wewe pia mwenyewe ushaanza kuzalisha maji kule katika sehemu zako za siri, and then ndio hapo katika ile nafasi ya kufanya nini, ya kukutana kimwili. Mwanamke mwingine ama rafiki yangu mwingine ama dada zangu wengine wananiuliza, mwanamke analia, ni sauti gani unatoa wakati kuma yako ama uke wako unatoa maji, una Unakojoa, si kukojoa mikojo, but umefika kileleni, hakunanga sauti pale. Nataka niseme sidhani kama huwa kuna sauti nyingi, sauti unatokanga pale, not unless huyu mwanamke uke wake ni mpana na bwana ume wake ni mdogo, alafu kunaingia upepo. Ile pumping ya mwanaume ni lazima huwa kunaingia upepo pale ndani. Sasa ile kadri ya kupumua ndio kunatokanga ile hewa inatoka nje. Wakati ule umefika kileleni hakunanga sauti. Sauti inakujanga pale wakati wewe sasa umefika kileleni, unataka kurelease, unataka kumwaga, ndo pale huo unamshika yule bwana kwa nguvu ili akwamilie pale, yani hutaki atoke. Hiyo ndio inakuanga, but hakunanga sauti kubwa, hakunanga kitu cha kwamba paka unaweza kuamsha majirani kule. But mwanaume anatakanga nini? Mwanaume anataka wakati ama anapenda, huwa anajikuta pia yeye anafanya ile hali ya mapenzi kwa njia sawa, yani anakuridhisha, unatoa sauti ya mapenzi, unatoa maneno matamu like babe, endelea hapo. Yani wakati mahali anakushika unamwambia aendelee kushika mahali pale mahali. Kama pengine anakuumiza unamwambia tuliza kidogo ama punguza speed babe, usifanye nini, usiniumize. Yani azinile maneno matamu like kama pengine wakati unavyofanya hivyo unanifanya vizuri, ama pengine unakumbuka ile style ya yule wakati mwingine tulifanya hiyo style ilikuwa ni tamu, mpenzi wangu, tafadhali tunaweza kuregelea. Yani unaweka hali ya mapenzi pale, una mfurahisha, mnafanya ile mapenzi. Hata nyinyi wenyewe mkitoka hapo, hata kama mtakuwa mmekasirika, zile hasira zinatoka na mnarudi kufanya nini? Kukua katika hali ya pamoja, wewe na mpenzi wako. Maneno matamu, hayo ndio tunataka kusikia, hayo ndio wanaume wanataka kusikia. Ni maneno gani mwanamke anataka kusikia wakati akitombwa? Mwanaume anamuongelesha maneno matamu. Baada ya kutombana pale, inatakana bwana akupatie asante, ama wewe bibi pia unampatia asante, lakini most of the time ni bwana akupatie asante kwanza. Unamwambia, anakuambia babe, venye umenifanyia leo nimesikia raha, yani nimesikia mwili wangu umekuwa vizuri, nimefurahia sana katika tendo letu la ndoa leo. At least next time tutakuwa tunaendelea kitu kama hivyo. Hivyo ndio maneno tunaotaka wanawake kusikia kutoka kwa wanaume, na mwanaume pia naye anataka kusikia nini? Anapenda kusikia maneno wakati anapokutomba unatoa sauti, si ya kilio, bali ni ya maneno matamu. Not unless wakati ukitoa sauti ya kilio ndio unarepiwa, ama pengine yule bwana ako na uume mkubwa anakuingiza, unaumia na anakupampu zaidi, na hiyo haitakikani. Inatakikana unamwambia babe, ama mpenzi wangu, tafadhali baba, hii hapa mahali umeingia unaniumiza. Tamka, sema, usikuwe na friction katika sehemu zako za siri. Inatakikana unajisema, unasema hapa mahali umeingia, tafadhali punguza speed ama punguza speed ama uache kwanza upumue. Na wakati wewe mwenyewe pia unataka ukuwe pumped speed, unaweza kusema tafadhali baba ama babe, ama majina yenye ambayo mmezoeana, mmekubaliana kuitana, unamwambia enda, enda zaidi, sukuma zaidi, hivyo unavyofanya at least nasikia vizuri. Hapo mwanamume anafurahia na anasikia yeye ndiye, na hakuna jambo lingine ambalo linaweza kumfanya yeye akafanya nini, akakukasirikia, not unless wewe ndio mwenye una kiherehere. Lakini katika sisi wenyewe mapenzi tunataka kusikia maneno matamu, tunataka kusikia maneno mazuri kutokana na sisi wenyewe wapenzi wawili mahali tunapokutana. Wakati sasa ukishamaliza kunyonya umbo wa mwanamume wako, ndio na sasa mnarudi pale, yeye naye anakuingia na mnakutana katika hali ya mapenzi, na ndio yale maneno mazuri matamu yanatokezea pale. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo sitaongea kwa muda mrefu, na tuzidi kufundishana. Wakati wote uko na maswali unaweza kuniuliza, na chochote kile ambacho utakuwa unataka unaweza kunipatia tu kitu chochote ambacho unaweza kutaka tuongelelee, and I will do it. Nita kwa sababu ni mafans zangu na nawapenda, na tunaendelea katika darasa la mapenzi. Karibuni tena. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi kama mnavyojua. Facebook ni Coco Katuku Chanzi, utanipata. Namba yangu ya simu ni +97333876004. Hiyo ndio namba yangu ya simu, unaweza kunipata WhatsApp Na ukienda Instagram ni Kaluku, Betty Kaluku, huko pia unaweza kunipata. Majina ni tofauti tofauti, lakini msijali, mostly huwa niko na Facebook na YouTube. Huko ndo huwa anapatikana sana majibu yote, unaweza kunikuta pale, unaweza kuniuliza chochote kule Instagram, unaweza kunikuta kwa Messenger na tutaongea. Na karibuni tena katika channel yangu. Nawapenda, nawapenda sana na tuendelee kupendana.